Kahama, nao wale wanazalisha mazalia mengi sana ya mbu, lakini pia wana programu za malaria. Kwa hiyo kwenye huko tumeenda, lakini tumeenda kukutana na taasisi mbalimbali. Hii BRT wanazalisha mazalia ya mbu, nako tuna supply, lakini kwenye mashule tumeenda. Kwa hiyo tunafanya mkakati wetu ni mchanganyiko, tunaenda kutangaza, lakini tuna support na tunataka tutumie private sector kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Waziri, tunataka tutumie mawakala, na hii itakuwa ni channel kubwa ambayo itakayotumika kwenye hii bidhaa yetu ambayo tunaenda hii ya kilimo, ili tuweze kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, lakini kwa urahisi. Kwa hiyo tunaenda kutumia mawakala kama walivyo mawakala wa mabenki, walivyo mawakala wa simu, ambapo sasa wao kule tutawapa elimu, tutawasupport, tutapelekea mzigo, watapeleka na watafikia wakulima. Lakini tutakuwa na kazi kubwa pia ya kutoa elimu kwa hao watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuna mikakati mingi kwenye masoko, lakini tunaendelea kutoa elimu kwa kiasi kikubwa pia kwenye masoko ya nje, kupitia wizara yako na wizara nyingine, lakini na sisi wenyewe tunahakikisha kwamba kokote ambapo kunafanyika mikutano ya kimataifa ambayo tunashiriki, hii bidhaa yetu inafika. Wenzetu wa TanTrade wanatusaidia sana kwenye hili. Kwa hiyo kwenye maonyesho yote ya kimataifa wanaenda na hizi taarifa, wanatusaidia kuitangaza. Na actually tumepata maombi kutoka nchi ya Asia, ni Indonesia nadhani, ambao wameomba tuwapelekee sample ya hii product yetu ili waijaribu. Lakini kuna nchi nyingine tuliwapelekea na wametupa certificate ya appreciation.
Ya serikali ambayo niliyatoa miezi kama 6 iliyopita yametekelezwa kwa vitendo, na sasa tunaona uhalisia wa kile ambacho serikali ilikitamani iliposema tunakwenda kuwekeza kwenye kiwanda hiki. Ndugu wanahabari, mmesikia tunazalisha dawa za kibayolojia, ni dawa zisizo na athari kwenye mazingira yetu. Dawa hizi ya kwanza kama ilivyosema ni dawa ya viuadudu ya kuua viluilui vya mbu. Tunamaliza kabisa mbu kwenye maeneo yetu. Hiyo ndio dawa yetu ya kwanza tuliyoanza nayo, na dawa hii tunaendelea kuiuza ndani ya taifa letu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba dawa hii imekubalika kwenye nchi za Afrika. Kama ilivyotajwa tayari tumefika kwenye nchi 7 za Afrika. Nchi ya kwanza ni Kenya, majirani zetu. Tumefika Angola, tumefika Niger, tumefika Botswana, tumefika Namibia, tumefika Eswatini, tumefika na Msumbiji. Na huko tulikofika tulipeleka lita 272,444 ndizo tulizowapelekea ndugu zetu sokoni, na wametupokea kwa mikono miwili kabisa. Katika lita hizi tulizozipeleka 272,000 tuliweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 372. Kwa mnaweza kuona ni kiwango kikubwa cha fedha ambacho tumekipata ndani ya muda mfupi baada ya bidhaa yetu kwenda kule sokoni, kutokana na jitihada mbalimbali tulizozifanya, kwanza za kukirejesha kiwanda, kushughulikia mitambo yake iliyokuwa imechoka. Serikali ikatoa fedha, mitambo sasa inafanya kazi na tumeweza kupeleka dawa hii, na bado wanaihitaji dawa yetu, tunaendelea kuwapelekea. Naomba nimshukuru sana pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi. Nimeona akiwa kule Cuba kwenye mkutano wa G77 aliongea na makamu wa mwenyekiti, makamu wa rais wa Jamhuri ya Uganda kuhusu wao pia kuchukua bidhaa hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi, ameweza kutuongezea nguvu ili tuweze kutekeleza kile ambacho tulishakianzisha, kwa sababu tulishaanza majadiliano na ndugu zetu wa Uganda, na mwezi wa 4 Walikuwa walete timu yao hapa kiwandani kuona bidhaa hizi. Sasa imesemwa na Dr. Hussein Mwinyi, ni imani yangu sasa tunaenda kuwa na nchi ya 8. Ametusogeza kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana. Shukurani zetu nyingi sana sana kwake, ili kuona dawa hizi zinaweza kutumika sasa katika maeneo yetu ya nchi zetu zote zilizotuzunguka, majirani zetu. Tupo kwenye eneo huru la biashara Afrika. Tulisaini ule mkataba kama taifa na tunatekeleza, na tumeanza kupeleka bidhaa kama 4 zimeshafika sokoni. Bidhaa yetu ya 5 na ambayo tunatamani iwe ni kiongozi ni bidhaa yetu hii ya viuadudu, lakini hii tuliyoanza kuzalisha sasa kwa ajili ya kilimo chetu. Ndani ya eneo huru la biashara Afrika tumeshaingia kwenye nchi hizi 7. Sasa tunafanya biashara hii, lakini sio kwenye mfumo huo. Tunapoingia kupitia mkataba huu wa eneo huru la biashara Afrika, tunakwenda kupata faida kwamba bidhaa yetu inakwenda kuingia kwenye masoko ya nchi zote 54 ambazo zimesaini mkataba huu na bila kodi yoyote au tozo yoyote tofauti na sasa tunavyoipeleka, kwa sababu sasa hivi tumeanza kupeleka kwenye mfumo nje ya mkataba huu. Tumeshaanza majadiliano bidhaa yetu iweze kuingia kwenye masoko haya ya eneo huru la biashara Afrika. Kama ambavyo nilisema wakati tunashughulika na mamlaka ya udhibiti wa mimea TBS yao wa kwangu, wala sina shaka. Naomba TBS mpaka ikifike Jumatatu tuwe na majibu yote ya jambo hili. TBS tuwe na majibu yote Jumatatu wiki ijayo. Ile kazi waliobakiza kidogo waihitimishe, Jumatatu tuwe na majibu ili tuweze kuendelea na kupata certification hii na dawa yetu iendelee kuaminika zaidi, sio ndani ya Afrika tu. Tumesikia hapa mpaka Bangladesh wametuandikia barua na cheti cha kutupongeza kwa uzalishaji wa dawa hii. Sasa sisi hatutakiwi kuchelewa. Kwa mpaka kufika Jumatatu TBS wao wamemaliza kazi yao, lakini kufika Ijumaa ya wiki ijayo TPHRA na wao wamemaliza kazi yao na tupate certification hii ya ISO, cheti hiki tuweze kukipata, bidhaa yetu iweze kutambulika duniani kwa sasa na tuweze kuihudumia dunia kutoka Tanzania. Ndugu zangu, mtakumbuka ni Dr. Samia Suluhu Hassan aliyefungua mipaka ya taifa letu kwa sisi kupokea wawekezaji, lakini sisi kuhudumia kutoka Tanzania, kuihudumia Afrika na kuhudumia dunia kwa ujumla. Tulikuwa na mkutano mkubwa wa AGRF wiki iliyopita. Kilio tulichokisikia kwa wakulima, kilio tulichokisikia kwa wadau wengine wote ni chakula salama. Sisi tuna uwezo wa kuhakikisha Tanzania inakuwa na chakula salama, dunia inakuwa na chakula salama kupitia bidhaa zinazozalishwa hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kushiriki kwa pamoja na tuwafikishie taarifa hii wa Tanzania ili kweli tuwe na chakula salama na hatimaye afya zilizoboreka na salama za Watanzania pamoja na ardhi yetu. Mkurugenzi, kiwanda ni muhimu kiimarishwe, lakini ndani pia ya shirika letu la maendeleo, yule msimamizi mkuu ni muhimu akaweza kujitathmini yeye mwenyewe kama anaifanya kazi yake sawa sawa. Kama kuna sehemu hafanyi kazi yake sawa sawa, tuangalie ni nini tunachotakiwa kufanya. Hiki ni kiwanda cha kibiashara, sio cha huduma. Kwa lazima kijiendeshe chenyewe. Tumeweza kujilipa mshahara kuanzia mwezi wa 4 toka nilipotembelea hapa na maelekezo tulivyoyatoa, mmeweza kujilipa mshahara. Sasa tuondoke, sisi hatujawekeza ili tulipe watu mshahara. Tumewekeza ili tutengeneze bidhaa zitakazoweza kuwafikia Watanzania, lakini serikali ipate mapato yake kutokana na uwekezaji uliowekezwa hapa. Ndio maana nasema nenda fanya tathmini kwenye timu yako ndani ya Shirika la Taifa la Maendeleo inayohusika na kiwanda hiki, lakini pili kwenye Kitengo cha masoko ndani ya kiwanda hiki wanaifanya kazi yao sawa sawa? Hatuna sababu ya kubembelezana. Kama kazi yao haieleweki, weka pembeni. Wako watoto wa Tanzania ambao wamesomeshwa kwa kodi za Watanzania, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo fanya tathmini hiyo vizuri na nipate taarifa yako ndani ya siku 14 ya vitengo hivyo kwenye shirika lako, lakini ndani ya kiwanda chetu. Tayari umesema wako watoto hapa ambao wana mafunzo mazuri ya maeneo ambayo ni machache sana duniani, tunasema the rare knowledge iliyo hapa. Hatuwezi kuichezea hivi hivi, lazima tuifanyie kazi na ilete athari, na wao waone mchango wao kwenye taifa hili. Wao wameweza, wametengeneza. Hawa wanaozitoa hapa kuzifikisha sokoni, lazima nao waifanye kazi yao sawa sawa, na ifike mwisho sasa kuja kupokea maelekezo ya viongozi mbalimbali. Na mimi nafikiri leo ni siku yangu ya mwisho kuja kutoa maelekezo ya wapi twende, nini kifanyike. Nikirudi mara nyingine nitakuwa naongea lugha nyingine, sio hii ninayoiongea leo.